Nataka niambie Gachagua. Gachagua nimesikia amelia Letoo. Gachagua, Letoo anafanya kazi yake. Wewe pia fanya kazi yako. Letoo ni mwanahabari. Letoo, wacha fanya kazi yako, wewe pia fanya kazi yako. Gachagua, wacha kulilia watu. Gachagua, wewe mwenyewe ndio kupanga kazi yako. Pale mbele wewe ndio kupanga kazi yako mzuri. Wewe bali upange kazi, wewe umelala. Ndio kwa sababu unapata sauti Soprano na kushinda. Wewe bado unasema wewe Soprano nitakukimbiza na kumbe Soprano alikukimbiza. Sasa saa hii naona unalia Letoo. Unasema utakimbiza Letoo. Mimi nataka niwaambie. Mimi siwezi laumu Letoo. Gachagua, wewe mwenyewe ndio kupanga kazi. Na Gachagua, mimi nataka nikwambie kitu moja. Hakuna siku Sifuna ama Babu Owino atakuja kwa chama yako. Hiyo tusidanganyane. Kitu ya kwanza Gachagua, kitu uko nayo na shida, mimi niwache nikwambie for free. Gachagua, wewe shida yako hautetei wa Kenya. Wewe unaangalia revenge. Hiyo ni shida yako uko nayo. Wewe unapiga Ruto must go. Tujakataa, lazima aende. Lakini shida yako, ajenda yako utaka ulete ajenda ya Wakenya. Wakenya, wewe mwenyewe unasema one term. Wewe mwenyewe hautuambii Ruto akienda ajenda gani unakuja nayo? Hakuna. Sisi tunataka tuambie nani Rigathi Gachagua. Mimi kitu nafanya na kuchukia ajenda ndio una. Hakuna ajenda, hakuna. Kitu ukae ukikuja na ajenda, sisi tutakubaliana na wewe. Na mimi nataka niambie watu opposition. Mkiendelea venye mko hivi, bado William Samoei atawanyorosha. Kitu mtafanya, mkae chini watu kama opposition, mtu kama George Natembeya, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, mkae kitu moja. Msiposikizana na waambia kitu moja, William Samoei Ruto atawanyorosha saa 11. Kwa sababu nyinyi mnalia Ruto aende, lakini ajenda mnatuletea hakuna. Kama nani mwenyewe anakuja anatuambia yeye analia tu. Unajua ukiangalia Gachagua yeye ako na machungu ya kufanya revenge. Mimi nataka niambie Gachagua, tukuje na ajenda. Ajenda yako ni gani na Wakenya? Wacha Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni mtu opposition, mimi ni mtu wa one term na hapo sitoki. Lazima nihakikishe Ruto ameenda nyumbani. Mimi kitu nataka niongelelee ni hii mambo yetu Gachagua leo ameongelelea. Gachagua amesema mzuri. Kama nani Sifuna atatoka kwa ODM na Matiang'i pia asikue kwa ODM. Wao watu Wajaluo watatu, Wajaluo ODM itakuwa imeisha. Na mimi nataka kukubaliana na Rigathi Gachagua. Ukweli wa Mungu, chama ya ODM si chama ya kabila moja. Chama ya ODM inafaa ikuwe kabila yote. Inakuwa ikuwe Mkisii kuwe ndani, Mluya kuwe ndani, Mkikuyu kuwe ndani, Mumera kuwe ndani, kabila yote ya Kenya. Chama si ya mtu mmoja. Na mimi nasikia watu wengi wakisema Sifuna aende. Na ukiangalia kazi ya Sifuna amefanya kwa ODM, ukweli wa Mungu, tusidanganyane. Hata juzi watu ODM walikuwa na nini ya Mombasa. Walikuwa na mkutano ya 20 years ya ODM at 20.
ODM at 20.
Sifuna ndo alikuwa anapanga watu. Wewe unakuja unasema Sifuna aende, kwa nini wakuleta mtu mwingine apange? Mimi nasikia kijana mwingine mdogo hapa anaitwa Kasamuel, anasema Sifuna aende. Na huyo Kasamuel mwenyewe tu hata mafi yake ijafika Ruai. Yeye anasema Sifuna aende. Mimi nataka niwaambie for free. Ukiangalia ODM, wakati tulikuwa tunaenda maandamano ya sufuria, Sifuna, Babu Owino, Simba Arati na hao wengine wenye sijehesabu, hao watu ndio walikuwa mstari ya mbele ya kupanga maandamano ya Nairobi. Hao watu ndio walikuwa kijana yote akiumia wanapiga simu, huyo kijana amepelekwa hospitali gani? Lakini unapata mtu mwingine mwenye amekuja ODM juzi anakuja kuanza kupanga watu ODM. Mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, Raila alitengeleza ODM. Raila alikuwa ameweka ukabila. Ndio ulikuwa unapata ODM imesimamisha Masai. Ule mwenye alipiga Ledama, Ledama ni Masai. Na alikuwa rafiki wa Raila wa karibu. Na ukiangalia watu wenye walikuwa naombeleza Raila, hata si jamii yetu ya Wajaluo. Wajamii yetu walikuwa nalia Raila amekufa kwa sababu walikuwa najua mtu atawashika mkono hayuko. Ndio kwa sababu walikuwa nalia. Lakini wale watu walikuwa waliomboleza Raila sana ni hizi kabila zingine. Unaona penye Sifuna alilia kabisa. Mimi nataka nikabiliana, nataka niseme ukweli.
Hata kama nachukia Gachagua, Gachagua ameongea point. Na mimi nataka niambie Gachagua. Gachagua nimesikia amelia Letoo. Gachagua, Letoo anafanya kazi yake. Wewe pia fanya kazi yako. Letoo ni mwanahabari. Letoo wacha fanya kazi yako, wewe pia fanya kazi yako. Gachagua, wacha kulilia watu. Gachagua, wewe mwenyewe ndio kupanga kazi yako. Pale mbele wewe ndio kupanga kazi yako mzuri. Wewe bali upange kazi, wewe umelala. Ndio kwa sababu unapata sauti Soprano na kushinda. Wewe bado unasema wewe Soprano ndakukimbiza na kumbe Soprano alikukimbiza. Sasa saa hii naona unalia Letoo. Tunasema utakimbiza Letoo. Mimi nataka niwaambie. Mimi siwezi laumu Letoo. Gachagua, wewe mwenyewe ndio kupanga kazi. Na Gachagua, mimi nataka nikwambie kitu moja. Hakuna siku Sifuna ama Babu Owino atakuja kwa chama yako. Hiyo tusidanganyane. Kitu ya kwanza Gachagua, kitu uko nayo na shida, mimi niwache nikwambie for free. Gachagua, wewe shida yako au utetei wa Kenya. Wewe unaangalia revenge. Hiyo ni shida yako uko nayo. Wewe unapiga Ruto must go. Tujakataa, lazima aende. Lakini shida yako, agenda yako utaka ulete agenda ya Wakenya. Wakenya, wewe mwenyewe unasema one term. Wewe mwenyewe hautuambii Ruto akienda agenda gani unakuja nayo? Hakuna. Sisi tunataka tuambie nani Rigathi Gachagua. Mimi kitu nafanya na kuchukia agenda ndio una. Hakuna agenda, hakuna. Kitu ukae ukikuja na agenda, sisi tutakubaliana na wewe. Na mimi nataka niambie watu opposition. Mkiendelea venye mko hivi, bado William Samoei atawanyorosha. Kitu mtafanya, mkae chini watu kama opposition, mtu kama George Natembeya, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, mkae kitu moja. Msiposikizana na waambia kitu moja, William Samoei Ruto atawanyorosha saa 11. Kwa sababu nyinyi mnalia Ruto aende, lakini ajenda mnatuletea hakuna. Kama nani mwenyewe anakuja natuambia yeye analia tu. Unajua ukiangalia Gachagua, Gachagua yeye ako na machungu ya kufanya revenge. Mimi nataka niambie Gachagua, tukuje na agenda. Agenda yako ni gani na Wakenya? Wacha kuita mambo ya mlima mlima, wachana mambo ya mlima. Sisi tunajua ukikuwa president ama ukikuwa deputy president utakuwa wa Wakenya wote, sio wa Kikuyu. Mimi nataka niwaambie Gachagua, panga serikali mzuri. Wacha kusema ati Kalonzo umempatia share ya 50%, wewe 50%, wewe ukisema 50%, watu kama George Natembeya, wakina Matiang'i, wao watapata nini? Mimi unajua mimi kwa hii group mimi napenda Kalonzo Musyoka. Unajua Kalonzo ndio mtu mwenye scandal haijaishika. Kalonzo Musyoka ndio mtu yeye amesimama na baba hizo miaka nenda miaka rudi. Ndio kwa sababu mimi nasema lazima Kalonzo pia akuwa hapo. Usemu ukiangalia Natembeya. Natembeya ni mtu mwenye ako na numbers. Ukiangalia sasa hii ni Western, in Western. Natembeya ni mtu anasikika kushinda watu wote wote. Mimi nataka niambie Gachagua, popote huko, kwanza wewe shida yenye uko nayo, wewe hii chama yako umeweka mstari mbele wa Kikuyu peke yake. Wewe unataka kupanga kabila nyingine. Sisi kama vijana wako tumekutetea hapa miaka nenda miaka rudi. Kuna kitu umetusaidia nayo? Sisi tumetetea Gachagua na kuna kitu tumesaidika nayo. Sisi tungekuwa saa hii hapa Jacaranda, tungekuwa ndio sisi tumekushikilia, lakini sisi tuko tu hapo. Mimi naonanga watu wa opposition, watu wa serikali wakinomoshi wakipanga watu wa serikali wakinomoshi wanaenda. Lakini mimi sijaiona mtu wa opposition yoyote hapa Jacaranda akichukuliwa aende kwa mkutano hata ya Gachagua hata moja. Hiyo ndio kwa sababu sisi tuliamua kama huwezi tutambua, hakuna haja tutambue Gachagua. Tuachane nayo. Mwanasiasa si lazima akupatie pesa. Kitu ya maana ni mwanasiasa anakujua. Hata ukimfanyia kazi lazima anakujua. Si ati wewe tukutetee na wewe tutambui. Ndio kwa sababu tuliamua sisi tuachane na Gachagua. Gachagua, change siasa yako. Gachagua, usipochange siasa yako hakuna pale unaenda. Na mimi nataka niambie jamii yetu Wajaluo, mtu kama Raymond Omolo na Gladys Wanga, kaeni chini muongee, mwache kugawa Wajaluo. Gladys Wanga anasema hii, Raymond Omolo anasema hii. Mimi kitu naomba nyinyi ni viongozi wetu, nyinyi wote mkae chini msikizane. Msipochunga Wajaluo tutapigana hadi siku wengine tutakosa hata miguu ya kutembea. Mimi naomba mkae chini msikizane, Wajaluo kwa kitu moja. Raila kwa hii gawa Wajaluo. Na nyinyi kama mnataka kugawa Wajaluo, hii hatutakubali. Mkae chini msikizane.
Raymond Omollo, wewe ni mwanaume. Wewe mama pia amua inafaa heshimu wanaume. Huwezi kuwa wewe ni mwanamke unataka kugombanisha wanaume. Hiyo tuwezi kubali. Rudi chini. Wewe ni mwanamke. Huwezi control wanaume. Hiyo tusidanganyane. Rudi chini hata wewe. Raymond Omollo. Mimi nataka mkue kitu moja, msikizane ndio wajaliwa kwa kikapu moja. Asanteni.